Takwimu kutoka shirika la haki za binadamu la kimataifa la Human Rights Watch pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC zinaonyesha kushuka kwa kiwango cha usimamizi wa haki za binadamu hapa nchini. Tuungane na Fredi Cheti kwa undani wa taarifa hii.
Ikiwa ni wiki ya maadhimisho ya miaka 20 ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini, maadhimisho yanayoendelea katika viwanja vya Jakaya Kikwete jijini Dodoma, mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Mathew Mwaimu anaelezea jinsi ambavyo tume hiyo inafanya kazi katika kusaidia upatikanaji wa haki za binadamu katika nyanja tofauti nchini.
Majukumu yake ni mengi, lakini jukumu la msingi kabisa ni kutetea, kulinda na kuimarisha haki za binadamu. Na katika kufanya hivyo, tume huwa inapokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi na vile vile inafanya utafiti, inafanya chunguzi na vile vile inatoa elimu kwa umma. Lakini pia moja ya majukumu yake ni pamoja na kutoa ushauri kwa serikali kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu haki za binadamu na misingi ya utawala bora.
Nchini Tanzania, suala la migogoro ya ardhi pamoja na vitendo vya rushwa ni mambo yanayotajwa kuzorotesha haki za binadamu, na hapa Jaji Mwaimu anaelezea ni kwa kiwango gani wamekuwa wakikutana na kesi za namna hiyo.
Yako malalamiko mengine ambayo yana taasisi ambazo zina mamlaka ya kuyashughulikia, na mojawapo ni masuala ya rushwa ambayo TAKUKURU ndio wenye mamlaka ya kuweza kushughulikia makosa ya aina hiyo. Kwa hiyo tunapopokea makosa yanayohusu malalamiko dhidi ya rushwa, huwa tunayawasilisha kwa taasisi inayohusika kwa madhumuni ya kufanyiwa kazi. Naona malalamiko ya ardhi yanayoletwa kwetu sio mengi sana, lakini yale machache ambayo yameweza kufika kwetu tumeweza kuyashughulikia kwa kufanya chunguzi na kutoa mapendekezo kwa taasisi zinazohusika kwa ajili ya hatua stahiki kuchukuliwa.
Na kwa upande wao wadau mbalimbali katika maonyesho hayo na wanazungumzia jinsi ambavyo taasisi zao zinafanya kazi ili kuleta usawa hususan katika suala la msingi wa haki za binadamu.
Hasa hasa tunatoa elimu kwa wanandoa, elimu kwa vijana, elimu ya kuweza kukaza msuli wa PC, kwa sababu baada ya kugundua kwamba watoto wetu wa mitaani wanazidi kuongezeka, mimba za utotoni zinazidi kwa sababu ya migogoro ya ndoa.
Wito wangu kwa wanawake ambao wananiangalia sasa hivi, wapende kufahamu sheria, wapende kufahamu haki zao. Sio pale tu ambapo wamekutana na ukatili, lakini hata kabla hawajakutana na ukatili wa kijinsia, basi wapende kufahamu sheria, wapende kufahamu haki zao.
Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini ni idara huru ya serikali iliyoanzishwa kama taasisi ya kitaifa kwa lengo la kuwa kitovu cha kukuza na kulinda haki za binadamu na utawala bora nchini. Fredi Cheti, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.